Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Idd amesema kwamba uhusiano wa kidiplomasia uliopo kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Marekani sambamba na Zanzibar utaendelea kuwepo kama kawaida kwa faida ya wananchi wa pande mbili husika. Amesema kinachohitajika kwa sasa katika kukabiliana na changamoto zinazojitokeza kwenye miradi ya kiuchumi na maendeleo ni kupatiwa taaluma kwa watendaji wa taasisi na mashirika ya misaada kuelewa vyema mazingira halisi ya Tanzania hasa Zanzibar, kisiasa na ustawi wa jamii. Tupate habari zaidi.
Balozi Seif Ali Idd alieleza hayo hapo ofisini kwake Vuga mjini Zanzibar wakati akibadilishana mawazo na balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Marekani, Balozi Wilson Masilingi anayefanya kazi zake jijini Washington DC. Amesema wapo watendaji wa baadhi ya mashirika na taasisi za misaada ya maendeleo wanaofanya kazi nchini ambao hupata ushawishi unaoambatana na utashi wa watu wenye nia isiyo sahihi kwa maendeleo ya wananchi na matokeo yake kuisumbua jamii ya walio wengi.
Wanatupa misaada kwa sababu ya kuimarisha uhusiano, sio kwa sababu nyingine yoyote, sio kwa sababu yes, ndio Tanzania maskini, Zanzibar maskini, inahitaji misaada, lakini hii ilikuwa misaada isiyo sasa ndio cover ya kuonewa, ya kwamba sisi lazima tufanye wanavyotaka wao, haiwezekani.
Balozi Seif amesema mashirika na taasisi zinazotoa misaada hapa nchini lengo lake kuu ni kuimarisha uhusiano kupitia balozi zake na kamwe si shinikizo la baadhi ya watendaji wake kutaka kufanya wanavyotaka binafsi. Akizungumzia suala la uchaguzi wa marejeo Zanzibar uliofanyika tarehe 20 Machi mwaka huu, Balozi Seif alimweleza Balozi Masilingi kwamba kazi inayowakabili wa Tanzania hivi sasa ni kujielekeza zaidi katika kuimarisha miradi ya kiuchumi badala ya kuendeleza porojo. Amesema Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC ilifikia maamuzi ya kufuta uchaguzi na matokeo yake yote kutokana na hitilafu kadhaa zilizojitokeza zikiwemo za kuchafuliwa kwa matokeo makusudi kwenye vituo mbalimbali. Mapema balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Marekani Wilson Masilingi anayefanya kazi zake jijini Washington DC aliwashukuru viongozi na wananchi wa Tanzania bara pamoja na Zanzibar kwa kumaliza zoezi zima la uchaguzi katika misingi ya amani na utulivu. Alisema Watanzania walio nje ya nchi hasa katika majimbo mbalimbali ya Marekani walikuwa katika mazingira magumu pale waliposikia uchaguzi mkuu wa Zanzibar umefutwa pamoja na matokeo yake yote, hasa ikizingatiwa historia ya Zanzibar katika medani ya kisiasa. Balozi Masilingi alieleza kwamba faraja ya Watanzania hao ilirejea kama kawaida pale viongozi wa kitaifa walipokuwa wakitoa taarifa rasmi za serikali kuhusu yaliyojitokeza pamoja na ufafanuzi wa kina wa viongozi wa taasisi zinazohusika na usimamizi wa uchaguzi. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.